Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea pia kuweza kupigia msumari wa moto kuhusiana na kile ambacho kilitokea mwaka 2020 kwenye uchaguzi kuanzia serikali za mitaa, vitongoji na vijiji, lakini pia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambao ulikuwa ni uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge pamoja na rais. Sasa hii imeweza kuwachukua asilimia kubwa ya watu wengi pia kuendelea kuzungumza yaliyo mengi na kuendelea kupigilia msumari wa moto, kwani kumekuwa na changamoto kubwa sana na kila mmoja ameonekana kwamba ameweza kuguswa na ule uchaguzi namna ambavyo ulikuwa unaendelea, na kila mmoja akionekana kwamba aliumizwa na kuteswa na kwa namna gani basi aliweza kuona kinatajwa kuweza kuhakikisha haya yote yanaweza kufikia tamati na mwisho wa siku kila mmoja anapata haki yake ya msingi ambayo inapaswa kuweza kupatikana. Sasa hii pia imeenda mbali zaidi na kuweza kuibua maswali mengi sana, hususan kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiona ni kwa namna gani basi anaweza kupatikana suluhisho la kile ambacho kimeendelea. Sasa kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa moja kati ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, Godbless Lema, yeye ameweka picha ya moja kati ya viongozi wa serikali na kusema kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana, lakini pia ameweza kuandika ujumbe ufuatao. Na nukuu hapa kile ambacho amekiandika Godbless Lema. Amesema, rudi nyuma haraka sana na usijaribu kucheza na uchaguzi wa serikali za mitaa na kuumiza haki. Kuna feeling unayo, unafikiri serikali ni familia yenu na wewe ni mzee wa ukoo. Stop that thinking bro. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa na uthibitisho wa kwamba huenda kuna mchezo ambao umekuwa ukiendelea hapa katikati kuhusiana na serikali ya na mapinduzi ya CCM, namna ambavyo imekuwa ikifanya katika uchaguzi ambao umekuwa ukiendelea. Sasa kuna baadhi ya watu pia wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na mmoja akasema kwamba kumekuwa na changamoto kubwa na haja kubwa ya kuweza kuhakikisha haya yote pia anaweza kufikia tamati, lakini pia anaweza kuisha. Sasa nikusomee maoni ya baadhi ya watu. Mtu wa kwanza sema sauti haitoshi mheshimiwa. Mwingine anasema msimuonye, muache akutane nacho atajifunza yeye mwenyewe. Mwingine anasema paza sauti kaka, mpaka tuone namna gani ya kuweza kuhakikisha haya yote yanaweza kufikia mwisho. Mwingine anasema Magufuli alifanikiwa, lakini mwingine anasema anajiona kamaliza kila kitu, wacha roho ya kimaskini hiyo kudhulumu haki za wananchi. Mwingine anasema kesho jioni ni mkwe wa taifa. Mwingine anasema huyu jamaa anadharau sana. Mwingine anasema nyumbu wa hedi analeta mikakati ya kifamilia kwenye masuala ya nchi. Mwingine anasema he think he God. Mwingine anasema mkwe katika moja na mbili anajiona nchi yako hii. Mwingine anasema anaringia hicho kifua alichonacho alichojazia, anajiona yeye na mama mkwe wake ndo wenye hatimiliki ya hii nchi. Mwingine anasema kuwa mkwe wa rais asifikirie nchi ni mali yake. Ebo. Mwingine anasema yani kuoa kwa rais amepata jeuri ya kufokea wananchi. Mwingine anasema bodaboda sio ajira. Lema, usitegemee uongozi kwa ajenda za kuokoteza. Mwingine anasema we manake wanatubu, yeye anashiriki bomba. Wacha Mungu atamfungua mdomo tu, akatae asikatae. Huu ni ubishi wa dagaa katika mafuta kuliwa kuko pale pale, hata akitimiza cha macho makavu Mungu hamtumii mwanaye. Amen. Mwingine anasema tatizo unachukuliwa uchaguzi kama tukio la huruma. Mpaka sasa kanda ya kaskazini hamjafanya uchaguzi wa ndani Chadema. Hawa wagombea je, mnao? Kuna vitu vingine ni vya ajabu kwelikweli. Mwingine anasema lisemwalo lipo, kama halipo linakuja. Aise, usicheze na Mungu tena, usijaribu. Kila mtu na atimize wajibu wake, afuate sheria kwanza. Kufuata sheria ndo wanaume kamili. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi sana mara baada ya kuonekana kwamba wamekuwa kila mmoja akiendelea kutoa maoni yake kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamezidi kucharuka kweli kweli, na kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kwa namna gani basi anatamani kuweza kuona hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kinafika tamati. Ikumbuke kwamba Chadema ni moja kati ya vyama ambavyo vimekuwa vikiendelea kulalamika kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi ulikuwa umefanyika kwa mwaka 2020 kwa baadhi ya wanachama kuweza kuondolewa majina yao, na wakawa wanasema kwamba kuna moja ama mbili pia wataweza kuhakikisha mwaka huu wanaweza kupambana ipasavyo ili kuweza kuhakikisha basi hayo au yale yote ambayo yanakuwepo katika uchaguzi basi Hayawezi kujirudia tena kwa mwaka 2024 25. Sasa hii imewachukua watu wengi pia kuweza kuona ni kwa namna gani basi haya matukio yote ambayo yamekuwa yakitokea yanaweza kufikia tamati. Na nikukumbushe tu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni moja kati ya vyama ambavyo vimekuwa vikiendelea kupigia kelele sakata la uchaguzi ambalo lilifanyika kwa mwaka 2020 na 2019 2020, kwa namna ambavyo kinaeleza kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kupitia kwenye baadhi tu ya watu ambao wamekuwa wakifanya uchaguzi kuwa ni moja kati ya sehemu ya maumivu makali sana kwenye vyama vya upinzani, na wakasema CCM imekuwa ikitumika kuweza kuhakikisha inahatarisha pia usalama, na wakasema kwamba watu wamekuwa wakipitia wakati mgumu kwenye nyakati kama hizi ambapo watu wengi wamekuwa wakionekana kukamatwa, wengine kuondolewa majina yao kwenye kipindi cha uchaguzi, lakini pia wamekuwa wakiomba serikali kuweza kuhakikisha inasimamia haki kupitia kwenye uchaguzi na kuweza kuhakikisha basi haya ambayo yalikuwepo mara ya kwanza hayawezi kujirudia tena kwa mwaka 2024 2025. Ikumbuke uchaguzi mkuu utakuwa ni mwaka 2025, lakini pia uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ambao mwaka 2025, lakini pia uchaguzi wa mwaka huu utaanza mwezi wa 11 katika kuchagua baadhi ya viongozi ili kuweza kuwafahamu ni viongozi wapi ambao wanapaswa kuweza kuona ni kwa namna moja ama nyingine wanaweza kupata nafasi ya kuweza kuongoza kwa ngazi za chini kabisa. Lakini pia wameonekana ni viongozi ambao wamekuwa wakihitajika kuweza kuchaguliwa. Sasa huu uchaguzi umekuwa ukienda mbali zaidi na kila mmoja akionekana kwamba anatamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi haya yote pia yamekuwa yakifikia tamati na kuweza kupata viongozi ambao wanawahitaji wananchi. Ikumbukwe Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni moja kati ya vyama ambavyo vimekuwa vikipiga kelele kadri siku zinavyozidi kwenda na kusema kwamba uchaguzi huu ulikuwa sio wa haki. Kwa hiyo umekuwa ukifanyika kinyume na taratibu na namna ambavyo viongozi wengine wamekuwa wakiweza kutolewa majina yao. Na mwaka huu wakasema kwamba mwaka huu watapiga kelele kweli kweli mpaka kuhakikisha majina yote ambayo yataondolewa basi yanabakia. Na wakasema kwamba kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2024 uchaguzi utakuwa ni wa amani, utakuwa ni wa huru kweli kweli. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema kwamba anahitaji kuweza kuona uchaguzi huu pia unakuwa ni moja kati ya chaguzi ambazo hazitakuja kusahaulika kwenye nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.